Ng'ari
Ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Naomba sasa nikupeleke kwenye sinia, na kwenye sinia langu leo chini bwana nimemweka Khadija Mwanamboka, yupo na timu yake, lakini itakuwa sinia A na sinia B. Sinia A litakuwa kwenye sinia na sinia B litakuwa kwenye ndoa. Kwa sababu wote wako bado kwenye sinia, lakini leo kwenye ndoa kutakuwa na sinia B ambalo ni ndoa, kwa sababu niko na kina na mamalkia watatu ambao watakuwa kwenye RAHA ZA PWANI ambazo zitakwenda kukipigwa pale ndani ya Diamond Jubilee VIP Hall. Wewe una habari hiyo, mimi nakupa. Lakini story ilikuwaje? Raha za Pwani ni nini? Tamasha ile kubwa kabisa leo ndo tumeliongelea. Niko na Khadija Mwanamboka ambaye ni mratibu wa shughuli nzima ambaye na mashughuli mambo yanakuwa moto. Kwa hiyo chini leo ninaye Khadija Mwanamboka.
Nari
Niko na Khadija Mwanamboka, niambie mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Nzima, alhamdulillah.
Hongera kwa upambanaji.
Asante.
Khadija, tumekusikia miaka hiyo, mitindo mara oh, leo vitu vya Khadija upo, mara oh, sijui taarabu upo. Make mhangaikaji mwenzangu, tunapambana toka hiyo miaka hiyo.
Mimi nasema mradi riski halali unafanya na unakijua, maanake kitu unapenda unakijua unafanya.
Nini? Ambaye hajawahi kukuona, ambaye anakusikia tu jina lako Khadija Mwanamboka, anapokuangalia sasa hivi anaongea na nani? Khadija Mwanamboka ni nani na anafanya nini?
Mimi ni mbunifu wa mitindo ya mavazi na ni mwanajamii, nafanya kazi sana za jamii na watoto yatima. Alafu mwaka jana nilitimiza miaka 25 toka nianze kazi zangu. Kwa hiyo nikafikiria nifanye kazi na watu mbalimbali. Na kuna vitu labda nilikuwa sijafanya miaka mingi, nikasema nirudi nivifanye. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu wategemee mambo mazuri, ni afya tu, lakini mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana Sakina, tuombe uhai.
Tuko na Khadija, kumbuka leo tuko katika tamasha kubwa kabisa la Raha za Pwani ambalo linakwenda kufanyika. Lakini kabla ya Raha za Pwani kulikuwa na mambo ambayo Khadija alikuwa akifanya nyuma, ikiwemo tamasha la Kimasomaso tulilifanya pale Waterfront, nakumbuka 2008 ilikuwa. Nilikuwa mmoja kati ya siku hiyo ya watu waliohudhuria na kushiriki vitu vingine kadha wa kadhalika. Je, Kimasomaso ina relate kidogo mpaka leo tuna Raha za Pwani, au Raha za Pwani na ile ni tofauti kabisa?
Hapana, Raha za Pwani mimi ni kwa sababu napenda taarabu. Nimefeel kwamba hawa wasanii wa kike bado hapajakuwa na platform ya wao kuonyesha ujuzi wao, kufurahi na wapenzi wao. Umenielewa eh? Na kupata ile right mileage. Yani ukiongelea Bi Sabaha, Bi Khadija Kopa wako kwenye industry 30 years. I feel wanahitaji big big shows. Umenielewa eh? Lakini sio vile wanawekwa tu. Unajua wanawekwa, they deserve their own show. Na hata ukiona tiketi zetu sisi hatujaweka hata sponsor. Wameshout wao tu.
Wenyewe wanawake
Yani it's about them. Yani Raha za Pwani, ndio maana chini ya Raha za Pwani kuna Tanzania Women in Taarab. Yani wanawake waliokuwa kwenye Taarab. It's about them. Tunataka kujua wanakula nini, wanapenda nini, wanapenda rangi gani, wafurahi na watu wao, kwa sababu sisi ni binadamu. Walikuwepo sisi kina Khadija tungeweza kuwafanyia kitu, tutabaki tu hatukucheza mwimbo wa kina Sabaha kwa sababu labda walikuwa wanapiga sehemu hatuwezi kwenda. Lakini sisi tunaweza kufanya matamasha. Kwa nini tusifight tukawafanyia matamasha tukacheza mziki wao? Mimi napenda, lakini you can tell me kama sijamuona harusini basi siwezi kucheza mziki wake.
shughuli kwingine.
Kwa hiyo alafu it's part of hiyo, kama nimekuambia kwamba mi kwa sababu nishafanya nao kazi mara mbili, nimefanya event ya wanawake pia wakafanya. Lakini ile kwa event ya wanawake kuna mambo mengine. It's about them. Yani ni wao tu mwanzo mwisho.
Wajidai na siku yao.
Yani ile inaitwa ni platform Ni ya kwao.
Ya kwao. Tukizungumzia raha ya pwani kama raha za pwani, hebu tupe na watu watarajie nini katika siku hiyo? Umesema kwamba ni siku ya wanawake hawa watajidai. Nimemwona yuko Leila pale, nimemwona yuko Khadija Kopa, chipukizi wenyewe, Malkia wa Mzee Yusuf na Jahazi kwa ujumla, lakini nimemwona Sabah Top Queen pale yupo anaendelea na Khadija Kopa tumesema pale, Malkia wa dunia wa jina wako cha maneno, tafuta wenye midomo midomo.
Wanajiita chipukizi wenyewe. Jina wao. Anakuambia Ugiriki hayupo, Marekani hayupo, yuko Tanzania.
Kwa nini watatu? Labda hiki kitu kitaendelea, labda watakuja kuongezeka, au ni inabeba watatu kila mwaka?
Idea ni wataenda wanaongezeka. Si unajua mwanzo mgumu. Wataenda ongezeka, lakini the original will stay there. Inshallah, inshallah, yes.
Okay.
Wataenda wanaongezeka, lakini these are the, tunaanza na hawa na wao wataendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ni tamasha la kudumu?
Yes, that's the plan.
Okay.
Yeah. Inshallah.
Waambie wanaokutazama kuhusiana na raha za pwani na kipi ambacho watapata kipya kabisa ambacho hawajazoea kukipata. Cha kwanza umeshaniambia kuwaweka wanawake wajidai siku yao kuliko kuwapambanisha na watu wengi, watu wanakosa uondo. Kuna watu ambao hawawezi kukaa wanaume wakiwepo, lakini hiyo haya.
Lakini wanaenda kukaa siku hiyo hamna. Yaani siku hiyo pale kuna melody, East Africa Melody. Watu paka mtu anataka ujumbe ufike kwenye TV huko, anaenda kuomba wimbo pale.
Ndio.
Mwenyewe anaenda kuomba wimbo. Yaani freestyle.
Freestyle.
Tufurahi, yani raha za pwani. Mimi kwanza sio mtu wa pwani, mimi mtu wa bara. Unaona, mimi Manyema. Lakini napenda ya mambo. Kwa hiyo nataka nakaa karibu na yani it's like watu wa bara tujifunze vitu vya pwani, tuunganike tuwe kitu kimoja.
Kitu kimoja. Okay.
Yeah, to mix hizo cultures.
Kwa hiyo kutakuwa na East African Melody pamoja na hawa wanawake watatu.
Ehe, afu mbona watatu tu? Naambiwa wanatosha sana. Tosha sana because naongelea watu wanafanya kazi 30 years. Hata muda haututoshi.
Ututoshe.
Yani muda haututoshi, kwa wanatosha sana.
Nikikupa nyimbo ambayo ya mipasho au nianze ipi? Nikwambia kwamba ngoja nianze chipukizi.
Semeni imbe.
Nikikwambia Leila ambayo unataka hiki kidongo upige, nikwambia uchague ipi?
Napenda yangu rohoni.
Lako rohoni, uinui mdomo wako. Aha. Hilo kwa nini hilo? Kwa nini hilo?
Wazungu wanasema ni kipaji kunyamaza. Unajua mtu anakuataka nataka lakini umenyamaza, ni kipaji kikubwa sana. Sasa langu rohoni. Umeelewa?
Siinui mdomo wangu mimi.
Yeah, why? Kwa sababu kupaparika ni rahisi, kila mtu apaparika. Lakini mtu wewe kimya au unafikisha ujumbe kwa njia nyingine.
Umenyamaza.
Mimi ndo niko hivyo.
Action.
Mimi ndo niko hivyo.
Twende kwa kizunguzungu wangu. Khadija Kopa. Ipi ambayo ukitaka kumrusha mtu roho?
Naweza nikasema watu watashanga.
Maana hapa
Okay, Khadija Kopa ana wimbo mmoja I think unanizungumzia sana mimi, yani maisha yangu na kazi zangu nini, ambao unaitwa Wahoi. Yani saa nyingine wewe unasikiliza wimbo unalia. Yani I feel like uko, yani ni mimi yani, unaelewa eh? Alafu akishari. Sitaki kuongea. Sitaki balaa, wacha ninyamaze.
Twende twende, au kama unaweza mtia mshamba mumeo.
Yeah, but lakini sasa hule mimi napenda beats zake sana. Sana beats zake. Napenda alafu na unajua she's an entertainer, unajua eh?
Yeah.
Kuna ile kama anainama hivi chini kachimba na hey, I love that, unaelewa eh?
Naye mie kitama kichini kachimba
Yes. Yes. Alafu ule mwimbo unaitwa Jamani Mambo Hayo.
nampenda mpenda.
That's really nice, yeah.
Kwa hiyo hizo na nyingine nyingi ambazo Khadija Kopa anazo. Haya, twende kwa Top Queen.
Huyu Semeni Semeni.
Semeni semeni.
Alafu na Sibadiliki, is it Sibadiliki? Yes. Yeah, Semeni Semeni Sibadiliki.
Nilivyo sibadiliki na mambo yanakuwa mengi mazuri. Khadija, natumai kuna nafasi sasa ya kuongea na wenyewe mamalkia watatu ili tunani, lakini unaweza ukaongea chochote hususan katika simu nzima ya raha za pwani na ujumbe gani unaweza ukafikisha kwa watu.
Okay. Tunataka sisi kama nimesema lengo ni platform ya hawa our Taarab Queens, mimi nawaita queens. Waweze kufurahi na wapenzi wao, na tuna East African Melody pale na I think wana experience 30 years. Can you believe it? Yani ehe. Kwa hiyo Yaani ukiangalia tamasha ni watu wana experience, unaona eh? Alafu tumesema tunataka kuleta ile upwani bara to mix, umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunataka watu wapendeze, tunataka watu tupake hina.
Siku hiyo eh?
Unaelewa eh?
Kwa hiyo tunachora hadi wapi au mkono mzima ukitaka?
Inategemea kwanza na upanizi wako. Unajua hina mi simple tu, wewe hujapania. Mi sina nikae chini nipake simple. Paka poteze muda wangu nipake simple.
Paka wakuone
Sina usimple mimi. Hatuna, labda kwa sababu Manyema hatuna vitu simple simple sisi.
Ndio.
Wapanizi sisi. Nipake tu kidogo. Hakuna kidogo.
Paka sana.
Paka sana. Makamera yote si mtakuwepo. Sasa inakuwaje eti upake simple? Alafu fulani anasema sijapendeza, umetaka mwenyewe. Umesema upike simple. Mwana fulani ala nasikia kuna mara ile mwana fulani mpaka kapendeza, mimi sijapendeza. Umesema unataka simple.
Unataka simple eh.
Mi hata makeup naambia jaza.
Jaza.
Kwa sababu muda ikienda inaweza katoka. Mimi sina, yani kama kufanya kitu.
Fanya sana. Tunakutana wapi?
Diamond Jubilee tarehe 10 inshallah mwezi huu wa 9, tarehe 10 pale Diamond Jubilee VIP Hall.
Aha. Kweli.
Na pale ngoja nikwambie kitu kimoja. Swala la hina na asumini vile vikuba.
Nikupa
Kama mtu amekuwa bize atavikuta pale.
Atavikuta pale.
Hata mtu wa hina atakuwepo.
Njoo mapema tu.
Yule akitaka simple lakini akitaka kama mimi hapa awai mapema. Mtu atakuwepo pale toka saa 10.
Ndio. Napaka.
Kwa hiyo wale watu watakuwepo pale, unaona eh? Alafu tunasisitiza watu kuwahi kwa sababu nini? Red carpet ile tunataka tuone walivyopendeza.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio kushinda na kung'ara hapo.
Ehe.
Ng'ari ng'ari.
Kwa hiyo alafu pia shughuli tuna nyimbo nyingi za kucheza.
Ndio.
Sasa wakichelewa watachelewesha kuanzisha shughuli kucheza. Unaona eh?
Ndio.
Lakini mziki pale utarindima 12:30 East Africa Melody wana nani? Wanarindima kupasha vyombo.
Wananijua. Tiketi zinapatikana wapi?
Tickets ziko sehemu nyingi, ziko To Dubai Collection pale, Mikocheni ziko Beauty Point, boutique pale, na Kariakoo ziko Mitandio Maresh.
Tatu angalau. Tu Dubai Collection. Mitandio Maresh, kwa hiyo karibuni sana. Khadija na mambo mengi leo sijaongea, nimemdoboa kidogo tu kwa ajili ya mambo ya raha za pwani, lakini najua tutakuja kuongea vitu vya Khadija, tutakuja kuongea mambo ya mitindo, tutakuja kuongea na mambo mengine ya tamasha la taarabu ambalo sasa linataka lijikite rasmi kuhakikisha kwamba linawakomboa wanawake. Ndiyo dhamira ya Khadija Mwanamboka katika kuenjoy.
Not kuwakomboa, kuwapa thamani yao.
Ndio, okay.
Thamani yao.
Thamani.
Alafu kuna neno kuwasherekea, wazungu wanasema tunawa celebrate.
Tunawa celebrate, lakini wakati tunawa celebrate jua kwamba wanaingia katika riziki.
Tunasherekea nao. Yes.
Wakipata kwenye riziki ni kukomboa maisha yao.
Kweli, kweli, kweli. Sasa ile matunzano.
Mambo ya. Maana kazi.
Bi Khadija anakwambia kama waje huku nawafuata huko huko.
Nari nari. Nari nari nari.